Kuashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena.
Habari za jioni. Jumapili njema. Translate.
Amen. Good evening. Happy Sunday.
Today is the first day of the week,
Leo ni siku ya kwanza ya juma.
but I have an additional explanation on how we are going to reckon, start the day based on the Bible.
Nitakuwa nikitoa maelezo ya namna ambavyo tunaweza kuzihesabu siku inavyostahili kwa mujibu wa Biblia.
Mungu akubariki, tukutane kipindi kijacho. What's that?
May God bless you. Shall we meet in the next program?
That's the last word we will say tonight.
Hilo ndio neno la mwisho ambalo tutalisema leo.
Okay, this evening,
Sawa, jioni ya leo
we are going to study a very special topic.
tutakuwa tukijifunza mada ya muhimu na ya pekee sana.
Last night, we studied about God's law.
Jana jioni tulijifunza kuhusiana na sheria ya Mungu.
Can I call somebody tonight?
Mtu mmoja anaweza kumuita jioni ya leo,
Somebody who can memorize the 10 Commandments.
mtu ambaye anaweza amekariri amri 10.
Okay? Two of them.
Wamekuja wawili.
Maybe I'm not prepared. Are you prepared for... Okay, we'll give them after. Okay, come, come.
Hawa tutaonana nao baada ya kipindi.
A microphone, maybe?
Tupate microphone hapa.
Okay. So we will allow them to recite for us the 10 Commandments.
Tutawapatia nafasi waweze kukariri amri 10.
Okay. So this is what we're going to do. Jina lako, nani? You use your mic.
Joshua.
Yeshu?
Joshua.
Joshua. Okay. What is commandment number 10?
Amri ya 10 inasemaje?
Usitamani kitu chochote cha jirani yako.
Number 10.
Amri ya 10.
10. 10.
Ya 10.
What is commandment number 10? So we will start from number 10.
Tunaanzia 10 kurudi nyuma.
Number 10.
Okay, number 10 he said, thou shalt not covet.
Okay, is that what he said?
Yeah, that's what he said.
Okay, you start with number 1. Number 1.
Anza ya kwanza, namba 1 ya kwanza.
What's commandment number 1?
Mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Thou shalt not have other gods more than me.
Okay. How about number 2?
Amri ya pili.
Number 2 says, usisujudie sanamu ya kuchonga iwe juu kwa mfano wote, juu mbinguni, chini duniani, majini chini ya dunia, na usivisujudie wala kuviabudia, maana mimi ni Mungu mwenye wivu, na nawapatilizia maovu baba zao.
Amen. So he says, that's number 2.
That's number 2.
You should not worship idols.
Yeah, the longest version.
Yes.
Very good, very good.
Ni ndefu kabisa, ameisema yote kwa uzuri.
And your name, Jina Lako?
Jina lako nani?
Cleopatra.
Cleopatra. Oh, we have a girl from Egypt.
Tuna binti kutoka Misri hapa, anaitwa Cleopatra.
Okay, what's number 3?
Namba 3.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana hatamhesabia haki mtu alitajaye jina lake bure.
All right.
Thou shalt not mention the name of God in vain.
How about number 5?
Amri ya 5.
Number 5 says, Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi
Okay, very good.
Honor your mother and your father.
na Bwana Mungu wako.
And thou that days may belong upon the land which the Lord thy God giveth thee. Yeah, very good. Number 6.
Amen. Namba 6,
Usiue.
Okay.
thou shalt not kill.
Number 7.
Namba 7, thou shalt not commit adultery.
Usizini.
Number 8.
Namba 8, thou shalt not steal.
Usiibe.
Number 9.
Namba 9,
Usimshuhudie jirani yako uongo.
don't bear false witness.
Okay. And number 10, thou shalt not covet.
Na namba 10, usitamani.
Okay, thank you very much, children. Thank you very much.
Hongereni sana.
We will give you the prize after the presentation.
Mara baada ya kipindi mje pale ofisini kwa mchungaji, mtapata iliyo stahili yenu.
Okay. I intentionally missed one commandment.
Nimeiruka amri moja kwa makusudi kabisa.
And we missed number 4.
Tuliruka amri namba 4.
Right? We missed number 4.
Tuliruka namba 4.
And that number 4 is placed in the very heart of the Decalogue.
Na amri hii ya 4 imewekwa katika mahala pa katikati kwenye mtiririko ule.
And it says, remember the Sabbath day to keep it holy.
Inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
6 days thou shalt do labor and do all your work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord.
Kwa siku 6 utafanya kazi na mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
On that day, you shall not do any work.
Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako
You, your sons, your daughters, those slaves under your care,
wala wageni walio katika malango yako,
your carabaos, your buffalo,
wanyama wako ng'ombe na wanyama wanaofanya kazi walio nyumbani kwako,
even those strangers inside your household.
hata wageni waliomo ndani ya malango yako.
For in 6 days the Lord have created the heavens and the earth,
Maana kwa siku 6 Bwana alizifanya mbingu na nchi,
and He blessed and sanctified the seventh day.
na akaibariki akaitakasa siku ya 7.
Amen.
Amen.
Tonight we are going to study the importance of this seventh day.
Jioni ya leo tutajifunza kuhusiana na umuhimu wa siku hii ya 7,
The fourth commandment.
amri ya 4.
Okay, let's review the creation. May I ask our assistants to bring the small table here in front?
Sasa tuombe ile meza ije hapa kwa ajili ya kujifunzia kama kielelezo.
Genesis 1:1 says,
Mwanzo 1:1 inasema,
Bereshith bara Elohim et hashamayim ve'et haaretz.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sabbath is a sign of God being a creator.
Sabato ni alama, ni ishara ya Mungu kuwa muumbaji.
And this is a manifestation and expression of His authority.
Na Sabato ni udhihirisho wa wazi wa kwamba yeye ni mwenye mamlaka na inaonesha mamlaka yake.
Okay, let's study how, let's refresh and review how the Lord created the whole universe.
Hebu sasa kwa pamoja tupitie na kuona namna ambavyo Mungu aliumba ulimwengu wote
And how Sabbath became so important, so it is connected and related to the creation story.
na namna ambavyo Sabato ikawa ya muhimu na kwamba Sabato inahusiana sana na kisa cha uumbaji.
Remember, we studied last week about Revelation chapter 14, verses 6 and 7.
Kumbuka wiki iliyopita tulijifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 na fungu la 7.
And the message of the first angel
Na ujumbe wa malaika wa kwanza
is calling the world to worship the Creator.
ni wito wa wanadamu wote kumwabudu muumbaji.
So, Tonight, before I proceed, before I forget,
Sasa kabla sijasahau jioni ya leo,
I'd like to thank the family of Brother Chacha
nataka kuishukuru familia ya ndugu Chacha
and Brother Titus. Brother Titus, Tito.
na ndugu Tito.
And their family invited us today
Familia hizi zilitualika leo kwa ajili ya mlo maalum wa mchana.
for special lunch. And Bernice, the daughter of the family, is here. Hello.
Naona binti wa familia ile yuko hapa.
Thank you for your hospitality.
Asanteni sana kwa ukarimu wenu.
Okay, let's review.
Sawa, sasa hebu tupitie.
Genesis 1 says, in the beginning God created the heavens and the earth.
Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
And God created on the first day. What did He create?
Na siku ya kwanza Mungu aliumba. Aliumba nini siku ya kwanza?
God said, let there be what on the first day? Let there be light.
Siku ya kwanza Mungu alisema na iwe, na iwe nini siku ya kwanza? Na iwe nuru.
Amen.
Amen.
So, and there was light.
Na nuru ikawa.
So God said, let there be light.
Mungu alisema na iwe nuru.
And there was light the first day.
Na nuru ikawa siku ya kwanza.
And Genesis tells us that, and there was evening and morning the first day.
Na Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza.
Let me ask you, what comes first? Darkness or light?
Hebu niwaulize, kipi kinatangulia?
During the creation.
Giza au mwanga katika uumbaji? Kipi kinatangulia?
Huh?
There's a darkness.
Darkness. So according to the Bible,
Kwa hivyo kulingana na Biblia,
first day,
siku ya kwanza,
in order for us to reckon
ili tuweze kukumbuka
the days in the week,
siku hizi katika wiki,
it says there was evening and morning the first day.
inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza.
Darkness came first.
Giza lilitangulia.
The reason why God created light in this planet
Sababu ya kwamba Mungu aliumba nuru katika sayari hii
is because there was darkness.
ni kwa sababu kulikuwa na giza.
So what day is tonight? What day is tonight, this evening?
Sasa jioni ya leo ni siku gani? Yaani hapa tulipo sasa ni siku gani? Yes?
Jumapili?
Sunday?
No. Based on the creation,
Kwa mujibu wa uumbaji
there was evening and morning the first day.
ilikuwa ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza.
So this evening is not Jumapili evening.
Kwa hiyo jioni hii sasa sio jioni ya Jumapili, sio Jumapili.
When the sun sets, when it starts to get dark,
Jua linapozama na giza linaanza kuingia,
in the Bible, that's the beginning of the day.
kwa mujibu wa Biblia huo ndio mwanzo wa siku.
So tonight is Monday night.
Kwa hiyo kwa jioni hii sasa tayari ni Jumatatu usiku.
When the sun sets this afternoon,
Jua lilipozama mchana huu, jua ambapo lilienda likazama,
Monday already started.
Jumatatu tayari ilikuwa imekwisha kuanza.
That is also true with our observance of the Sabbath.
Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa pia katika utunzaji wetu wa Sabato.
It's from sunset to sunset.
Ni kutoka jua linapozama mpaka jua linapozama tena.
Okay. And on the second day, according to the Bible, God
Na siku ya pili, kwa mujibu wa maandiko,
separated the water from above and from below.
Mungu alitenga maji ya angani na maji yaliyopo ardhini.
He created the firmament, the clouds, the sky.
Alitengeneza anga, akatengeneza mawingu.
Amen. Eh?
Amina.
And there was evening and morning the second day.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili.
And notice the relationship of the sequence of the creation story.
Na kuna mahusiano katika mtiririko wa kisa cha uumbaji.
There is a big logical reason, scientifically reason behind why the order of creation is like this.
Ule mtiririko wa uumbaji una sababu kubwa sana ya kisayansi kwa nini hiki kilianza na hiki kikafuatia.
Bernice, come forward.
Haya, Bredis, karibu uje hapa.
Yeah. Help me here.
Hebu nisaidie hapa.
Yeah. Come here, stand. Okay, you will assist us as we explain this very important subject.
Utatusaidia tunapoelezea hii mada ya muhimu sana.
So on the third day, God said, what did He create the third day?
Sasa siku ya tatu Mungu akasema, aliumba nini siku ya tatu?
What?
Aliumba nini?
Huh? Plants. So God said, let there be vegetation.
Mimea. Mungu akasema kuwe na uoto.
Okay, put it there. And there was evening and morning, the third
Na sasa ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tatu.
day. You will notice plants, the vegetation were created the third day.
Mtagundua kwa nini mimea, uoto ulitengenezwa, uliumbwa siku ya tatu.
And he created light on the first day.
Na aliumba mwanga siku ya kwanza.
Do you realize now the connection?
Je, unapata muunganiko wa dhana hii, kwa nini kilianza hiki kikafuatia hiki?
Why he created light before vegetables, before trees, before plants?
Kabla ya miti, kabla ya mimea.
The plants
Mimea
and the land and the firmament that was created.
na anga pamoja na maji.
So he prepared the land so that there will be a place for the plants to be planted.
Aliandaa ardhi ili nafasi ya kupanda mimea ipatikane.
Not only that, he created first the light,
Na sio hivyo tu, aliumba nuru kwanza,
because in order for the lands to survive and produce food, they need photosynthesis.
kwa sababu ili mimea iweze kukua na kustawi inahitaji mwanga.
Photosynthesis is a process by which plant process. Okay. What is photosynthesis? Testing. Okay, check that one. Photosynthesis means?
Is a process where plants make their own food.
Okay, very good. Very talented.
Hiyo photosynthesis ni mchakato ambapo mimea hutengeneza chakula chake yenyewe.
So the plants that were created on the third day needs light.
Kwa hiyo mimea iliyoumbwa siku ya tatu inahitaji nuru ili iweze kutengeneza chakula chake yenyewe.
And that's the reason why he created light first.
Na hiyo ndio sababu aliumba nuru kwanza.
And on the fourth day, God said, what?
Siku ya nne Mungu akasema nini?
Let there be lights on the firmament. Let there be moon, stars in the solar system.
Akasema iwe nuru katika anga, kuwe na mwezi, kuwe na nyota.
Can you see the relationship between the firmament here, the sky that God created, and now on the fourth day, He created the heavenly bodies?
Unaona sasa muunganiko, alitangulia akaumba ardhi, akaumba anga, na sasa baada ya kuumba ile anga anaanza kulijaza lile anga.
And on how many days? On the fifth day,
Siku ya ngapi? Siku ya tano.
God said, let there be what?
Mungu akasema na iwe nini?
Sea creatures and birds.
Viumbe wa baharini na ndege.
So see, the Lord prepared. These are all connected.
Angalia, unaona sasa Mungu ameumba na baadaye unatokea ndege.
So the birds can fly on the firmament, on the sky. The fish can also swim on the ocean, on the bodies of water.
Kwa hiyo ndege sasa wanaruka angani kwa sababu anga tayari lipo, na samaki na viumbe wa majini wanaogelea ndani ya maji kwa sababu maji tayari yapo.
Okay. And on the, how many days?
Siku ya ngapi sasa?
On the sixth day,
Na siku ya sita
God said,
Mungu akasema
let there be what?
na iwe nini?
What did He create on the...
Aliumba nini? Siku ya sita
He created the land animals.
akaumba wanyama wanaotembea juu ya ardhi.
What else He did create on the sixth day?
Aliumba nini kingine siku ya sita?
He also created Brother Adam.
Alimuumba pia ndugu Adam.
Amen, huh?
Amina.
And He created also Eve.
Lakini pia alimuumba Eva.
Okay. That's the end of the creation.
Sawa. Mwisho wa uumbaji.
How many days that did God create the heavens and the earth?
Mungu alitumia siku ngapi kuumba mbingu na nchi?
How many days?
Ngapi?
6 days.
Siku 6.
The creation story was completed.
Kisa cha uumbaji kikawa kimekamilika.
And Genesis chapter 2,
Na Mwanzo sura ya 2,
verses 1 to 3. Let's read.
hebu tusome fungu la kwanza mpaka fungu la 3.
Sorry, Bernice, we are not yet done.
Utatuvumilia hapo, hatujamalizana na wewe bado.
Okay, Genesis chapter 2, verses 1 to 3.
Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza mpaka fungu la 3.
Please read.
Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi.
Verse 1.
Fungu la kwanza, Genesis chapter 2 verse 1.
1, yes.
Mwanzo 2 fungu la kwanza inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
So the heaven and the earth and all the hosts of them were finished.
Kwa hivyo mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Verse 2 says,
Fungu la pili inasema,
okay, please read.
na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Okay, and on the seventh day,
Okay. Na siku ya saba
God ended and He rested from all His work.
Mungu alimaliza kazi yake aliyoifanya na akapumzika.
In our week today, in our week calendar,
Katika kalenda ya juma leo, katika kalenda zetu
we have 7 days in a week.
tuna siku 7 katika juma.
Hello?
Hello.
But in the creation week, there is only 6-day creation.
Lakini katika juma la uumbaji kuna siku 6 tu katika uumbaji.
Because the seventh day, according to the Bible, is something that is very special.
Kwa sababu siku ya saba kwa mujibu wa Biblia ni kitu ambacho ni maalum sana.
And then according to the text that we have just read, God ended His work.
Na
He rested from all His work.
kwa mujibu wa maandiko, Mungu alipumzika, alikuwa amemaliza kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
And this is something very special.
Na hiki hapa ni kitu maalum sana.
Wow. Smells good.
Wow.
Okay?
Nanukia vizuri.
Smells good. And God ended His work. He rested on the seventh day.
Na Mungu alimaliza kazi yake akapumzika siku ya saba.
Yes, very good.
Ndiyo, nzuri sana.
Very good.
Nzuri sana.
Okay. He rested from all his work. Not only he rested.
Alipumzika baada ya kufanya kazi yake yote, lakini hakuishia kupumzika tu.
And he said,
Na akasema, nataka tusome.
I want to read. It says he rested on the seventh day.
Inasema alipumzika siku ya saba
And then he blessed.
na akaibariki.
There is an additional sweet. He blessed.
Kuna kitu kingine cha ziada.
He blessed the seventh day.
Akaibariki siku ya saba.
He rested, he blessed the seventh day.
Alipumzika akaibariki siku ya saba.
And then after he blessed,
Na sasa baada ya kuwa ameibariki,
he also made it holy.
akaifanya kuwa takatifu.
He sanctified it.
Alitakasa.
Wow, very fresh.
Hili ni chungwa fresh kabisa.
I think we need tissue here.
Utakaso.
He sanctified.
Akaitakasa.
He blessed the seventh day.
Aliibariki siku ya saba.
The best day all throughout this creation story week.
Siku maalum sana katika kisa kizima cha juma la uumbaji.
Which day God blessed?
Ni siku ipi Mungu aliibariki?
Not the first, Not the second, not the third, not the fourth, not the fifth, not the sixth.
Sio ya kwanza, sio ya pili, sio ya tatu, sio ya nne, sio ya tano, sio ya sita.
I have here not the Jumapili. No. Jumatatu? No.
Hapana.
Jumane? No.
Hapana.
Jumatano? No.
Hapana.
Alhamisi? No. Ijumaa? No.
Hapana.
Jumamosi? Yes, the seventh day.
Ndiyo ya saba.
And now,
Na sasa
let's try if this is really very special.
hebu tuangalie, hii ni ya pekee sana.
God said He rested, He
Mungu anasema alipumzika,
blessed, He made it holy.
aliifanya kuwa takatifu,
He sanctified.
akaitakasa.
Uh-huh. You try this one. This is clear.
Hebu onja hii, onja hii.
Okay? Good?
Nzuri.
Good. How about this one?
Vipi kuhusu hii?
Second day.
Siku ya pili.
Good. Same?
Nzuri?
Same, same, same.
Inafanana?
Let me try the third day.
Inafanana? Tuone siku ya tatu.
Same.
Inafanana tu.
Same. Fourth day, try it, brother. The fourth day.
Amina. Hii ni ya nne, mimi ndio naionja ya nne.
The fifth day.
Ya tano
Same, same, same.
inafanana tu kawaida.
Maybe the sixth day is different.
Labda ya sita iko tofauti.
You try if the first day and the sixth day same.
Jaribu labda iko tofauti.
Same? Same.
Inafanana vile vile.
The seventh day. How about the seventh day?
Siku ya saba.
Please try.
Hebu onja.
Different.
Tofauti.
Let me try. Let me try. I will not let you try. I will try.
Haya, anaionja.
Very good.
Nzuri sana.
Very good. It's special.
Nzuri sana.
Amen. Thank you so much.
Amina.
Thank you so much, Bernice. Thank you so much.
Asante sana, asante sana.
Yeah. And that's what God did.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya.
The seventh day is very special
Siku ya saba ni maalum sana,
because this is the day that the Lord hath made.
kwa sababu hii ndiyo siku ambayo Bwana aliifanya.
He rested, He sanctified, and He blessed.
Alipumzika, akaitakasa, akaibariki.
No other day.
Hakuna siku nyingine.
Not the second day, not the third day.
Sio siku ya kwanza, sio siku ya tatu.
The only special day that He sanctified and blessed
Siku maalum ni ile ambayo aliitakasa na akaibariki ni siku ya saba.
is the seventh day. Those of you listening online,
Wale mnaosikiliza kwa mtandao,
remember that the seventh day is God's special day.
kumbuka siku ya saba ni siku maalum ya Mungu.
The Bible speaks in part of the Ten Commandments, part of the Decalogue.
Biblia inasema katika mtiririko wa amri 10,
Remember the Sabbath day to keep it holy,
ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
because it's a declaration of God's creative power.
kwa sababu ni tamko la nguvu ya Mungu ya uumbaji.
Ezekiel chapter 20,
Ezekiel sura ya 20
verses 12 and 20.
fungu la 12 na fungu la 20.
It says,
Inasema
Ezekiel chapter 20, verses 12 and 20.
Ezekiel 20, 12 na 20.
So according to the Bible, the seventh day is also called Sabbath.
Sasa kulingana na Biblia, siku ya saba pia inaitwa Sabato.
Okay? 12.
Fungu la 12. 12 Ezekiel anasema, tena naliwapa sabato zangu Ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
It says, I gave you my Sabbaths.
Anasema naliwapatia sabato zangu.
This is a sign between you and me,
Hii ni ishara kati yangu na ninyi,
that you may know that I am God who sanctifies you.
ili mjue ya kwamba mimi ndimi Mungu niwatakasaye.
Sabbath is sign of God's lordship over us.
Sabato ni ishara ya Mungu kututakasa na kuwa juu yetu.
Sabbath is a Hebrew word, Shabbat,
Sabato ni neno la Kiebrania linaloitwa Shabbat,
which means rests,
ambayo inamaanisha pumziko,
to cease, to stop.
kuacha, kusimama.
And you will notice in the word Shabbat, the root word in the middle is Abba.
Na utaona kwenye neno Shabbat, mzizi wa neno hili ni Abba.
And it means Father, God, our Father in heaven.
Abba maana yake baba.
He is the center of Sabbath.
Baba yetu wa mbinguni, Baba ndiye kiini cha Sabato.
Amen?
Amina.
Yes, Sabbath.
Ndiyo Sabato.
The seventh day is called Sabbath in the Bible.
Siku ya saba inaitwa Sabato kwenye Biblia.
And this is a sign He gave to His people.
Na hii ndiyo ishara aliwapatia watu wake.
Now, the question is,
Sasa swali ni, katika Biblia
in the Bible, there are no names for the days of the week.
hakuna majina katika siku za juma.
Only first day, second day, third day, fourth day, fifth day.
Nasema tu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na kuendelea.
How do we know now that Sabbath is really the seventh day or Saturday, or maybe Monday or maybe Sunday? We don't know.
Tunaitambua vipi sasa Sabato kwamba ni Jumamosi, Jumapili au Jumatatu?
When we are going to start counting the day of the week?
Ni lini sasa tunapaswa kuanza kuhesabu siku za juma?
When do we start counting?
Lini tunaanza kuhesabu?
Other may count on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday.
Tunaanzia labda Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
In the earthly court of judicial court,
Katika utaratibu wa mahakama za kidunia
you have to present evidences.
inakupasa ulete ushahidi.
Here in my calendar, I have a phone here,
Hapa kwenye kalenda yangu nina simu hapa, na kwenye simu kuna kalenda, na kwenye kalenda
and there is a calendar. And in the calendar, it says the sequence of the days of the week.
inaonyesha mtiririko wa siku katika juma.
And it says Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Inasema Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
So if I'm going to refer to this calendar,
Kwa kama nitarejea kalenda hii,
it tells me that the seventh day of the week is Saturday.
haionyeshi kwamba siku ya saba ya juma ni Jumamosi.
But there are calendars that starts on Monday. There are calendars that starts on Monday.
Kuna kalenda ambazo siku ya kwanza inaanzia Jumatatu.
And if I will refer to that calendar,
Na nikiwa narejea kalenda hiyo,
the day that falls on seventh day is Sunday.
siku inayoangukia ya saba ni Jumapili.
Okay?
Ndiyo?
But let me review the history.
Lakini hebu nipitie historia.
In the Bible, there are no names of the days of the week.
Katika Biblia hakuna majina ya siku za juma.
Only first day, second day, third day, fourth day, fifth day.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne.
Sixth day is also called preparation day.
Siku ya sita pia inaitwa siku ya maandalio.
And seventh day is called Sabbath.
Na siku ya saba inaitwa Sabato.
Amen? Huh?
Amina.
And during the Roman period,
Na wakati wa utawala wa Kirumi,
the names of the week in our time today,
siku za juma katika muda nyakati zetu leo
they get from the names of the solar system.
zilipatikana kutokana na mfumo wa jua.
So Sunday is the name Sunday comes from the solar system sun.
Kwa hivyo Jumapili, kwa hiyo Jumapili kwa Kiingereza sun, sun maana yake jua, inatokana na jua, na Jumatatu
And Monday comes from moon.
inatokana na mwezi. Mwezi kwa Kiingereza ni moon, kwa hiyo inakuwa mwezi.
Tuesday, which is in Spanish, Martes,
Jumanne ambayo kwa Kihispania inaitwa Mondays, inatokana na ile jina la sayari Mars.
come from the planet Mars. So Wednesday, which is Mercules in Spanish, it's from Mercury.
Na Jumatano inapatiwa jina kutoka sayari ile ya Mercury.
Thursday comes from Jupiter.
Na Thursday ama Alhamisi inapatia jina kwenye Jupiter.
Friday, which is Venus, Viernes comes from the planet Venus.
Na Ijumaa ina jina lake lina mahusiano na sayari ya Venus.
And Saturday from Saturn.
Na
Saturn, from the planet Saturn.
na Jumamosi sasa Saturday ina mahusiano na sayari ya Saturn katika zile mfumo wa jua ama solar system.
And as I have my dictionary here,
Hapa nina kamusi yangu hapa
and it says here, Monday,
na inasema hapa Monday, Jumatatu,
the second day of the week.
inasema ni siku ya pili ya juma.
And let me type Tuesday.
Hapa acha niandike Jumanne.
According to this Merriam-Webster dictionary, Tuesday is the third day of the week.
Kulingana na dictionary ama kamusi ya Webster inasema Jumanne ni siku ya tatu ya juma.
Let me type Saturday.
Hebu niandike Jumamosi.
And it says Saturday means the seventh day of the week.
Kamusi hii inasema Jumamosi maana yake siku ya saba ya juma.
So the dictionary is telling us the correct sequence of the days of the week.
Kwa hiyo kamusi inatueleza mtiririko sahihi wa siku za juma.
Sunday is not seventh day of the week.
Jumapili sio siku ya saba ya juma.
Sunday is the first day of the week.
Jumapili ni siku ya kwanza ya juma.
And we have also evidence from the Bible in Luke chapter 23.
Lakini pia tunayo kwenye Biblia kwenye Luka sura ya 23.
In Luke chapter 23, if you have your Bibles with you,
Katika Luka sura ya 23, kama una Biblia yako
you can open. This is the story about the death and burial and resurrection of Jesus.
unaweza kufungua. Hiki ni kisa cha kufa kwa Yesu na kufufuka kwake.
So it says in Luke chapter 23,
Inasema kwenye Luka sura ya 23,
Jesus died.
Yesu alikufa.
Let's start with verse 50,
Hebu tuanze fungu la 50, 53.
53.
Luka 23 fungu la 53, Biblia inasema 53 anasema, no, sorry.
53 and 54.
Luka 23, 53 na 54 anasema, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. 54, 54 anasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia.
Yes. So Jesus died during the preparation day.
Kwa hivyo Yesu alikufa siku ya maandalio.
And Christianity, the whole Christendom,
Na jumuiya yote ya Ukristo,
history recorded that Christ died on Friday.
historia ina rekodi ya kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa.
And the Bible says preparation day.
Na Biblia inaiita kuwa ni siku ya maandalio.
And after preparation day, it's Sabbath.
Na baada ya siku ya maandalio kinachofuatia ni Sabato.
Are you following?
Je, unafuatana nami?
So Jesus, the Bible tells us, and the dictionary tells us the correct sequence of the day.
Kwa hiyo Biblia inatupatia mtiririko wa siku, lakini pia kamusi inataja mtiririko wa siku kwa usahihi.
So Jesus died, we called it, when Jesus died, it was that preparation day. And in Spanish, it's Viernes Santo.
Kwa hiyo Yesu alikufa siku ya maandalio, na kwa Kispaniola inaitwa Viernes Santo, katika lile juma takatifu.
During the Holy Week. And after the preparation day comes Sabbath.
Na baada ya siku ya maandalio, siku inayofuata ni Sabato.
Oh, verse 55 says,
Sasa fungu la 55 inasema, Luka 23:55, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
so Christ was buried during the preparation day.
That's 55. Kwa hivyo Yesu alizikwa siku ya maandalio.
The ladies prepared all these spices and embalming, ingredients.
Wanawake wale waliandaa manukato na marashi yote ambayo walikuwa wameyaweka tayari.
And according to the text, they observed
Na kwa mujibu wa fungu
Sabbath.
waliitunza Sabato.
Yes. And Chapter 24, verse 1.
Ndiyo. Sasa sura ya 24 Luka fungu la kwanza.
And it says,
Na inasema Luka 24 fungu la kwanza, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
on the first day of the week, very early in the morning, they came to the tomb.
Siku ya kwanza ya juma mapema alfajiri walikwenda kaburini.
And they didn't find Jesus there
Hawakumkuta Yesu pale,
because he was already resurrected.
kwa sababu tayari alikuwa amefufuka.
So from dictionary, from the calendar, from the dictionary, from the encyclopedia, and from the Bible, this tells us the correct sequence of the weekly cycle of the day.
Kwa hiyo kamusi, Biblia, encyclopedia na historia vyote vinataja mtiririko sahihi wa namna ambavyo tunapaswa kuzihesabu siku za wiki.
Amen.
Amen.
Even the disciples of Christ, after his ascension to heaven,
Hata wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni,
the Christ's disciples and Christ's apostles continue to keep the Sabbath day holy.
wanafunzi wa Yesu na mitume waliendelea kuitunza Sabato na utakatifu wake.
Tomorrow night,
Jioni ya kesho,
don't miss this presentation.
usithubutu kukosa somo la kesho.
We will study what happened in the history.
Tutajifunza kilichotokea katika historia.
Why many Christians today are worshiping or keeping the first day of the week, which is Sunday.
Tutajifunza kwa nini Wakristo wengi leo wanaitunza siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Nini kilitokea?
Please be reminded that Sabbath is not only for the Jews.
Kumbuke kwamba Sabato haikuwa tu kwa ajili ya Wayahudi.
Sabbath is for all God's people.
Sabato ni kwa ajili ya watu wa Mungu wote.
And Isaiah 66 verses 22 and 23 says,
Isaya 66:23 na 24 anasema,
in the new heavens and new earth,
katika mbingu mpya na nchi mpya,
those who will be saved, those who will be in heaven,
wale watakaookolewa, wale watakaoingia mbinguni,
they will worship and celebrate the same Sabbath that the Lord had created.
wataiadhimisha na kuitunza Sabato ambayo Mungu aliitoa.
And tonight, as Anita sings for us,
Na jioni ya leo Anita anapoimba,
let's reflect on this biblical truth from the Word of God.
hebu na tutafakari kwenye ukweli huu wa Biblia kutoka katika maandiko matakatifu.
Probably this is the first time you will hear about the Sabbath truth.
Labda leo ndio mara ya kwanza umesikia ukweli kuhusiana na Sabato.
Saturday is the seventh day of the week.
Sabato ndio siku ya saba, Jumamosi ndio siku ya saba ya juma.
And this is the day that God has rested. He ended all His work.
Hii ndio siku ambayo Mungu alipumzika, akaacha kufanya kazi yake aliyoifanya,
And He blessed and sanctified.
na akaibariki na kuitakasa.
Let's listen to the music.
Hebu tusikilize wimbo huu.